Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya humat al-islam wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na rehema zake, ametujalia mimi na wewe tumekutana katika siku ya leo na tumefika katika moja ya nyumba zake. Lengo kubwa ni kumridhisha yeye. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutazungumzia moja kati ya tabia mbaya, tabia ambayo mtu akiwa nayo ni ugonjwa, ugonjwa ambao unamfanya mtu aridhie kila kitu kibaya, yani anakikubali kila kibaya. Ugonjwa ambao unamfanya mtu ajiweke mbali na mambo ya kheri. Ugonjwa ambao unamfungia mtu ule mlango wa matarajio na mategemeo. Ugonjwa ambao unamfanya mtu kule kuipata faraja anaona yuko mbali sana. Ugonjwa ambao mtu akipata ugonjwa huo au akipewa mtihani na ugonjwa huo, basi huwa anaishi hapa duniani akiwa mtu ambaye hana raha, akiwa ni mtu ambaye ni mwenye kupapatika muda wote, lakini hata nafsi yake mwenyewe anainyima kile ambacho kinachoweza kumpelekea yeye kufaulu. Si mwingine bali ni ugonjwa wa kukata tamaa. Ugonjwa wa kukata tamaa, kwa sababu ni ugonjwa ambao unazima ile taa ya mategemeo mazuri mbele ya Allah au mara nyingine hata kwa viumbe wenzake. Inamfanya mtu aache kufanya kazi ya kumuingizia kipato chake au kazi itakayomfanya amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, na inamuweka muda wote mtu huyo anakuwa ni mvivu na mwenye kukata tamaa. Ndugu yangu Muislamu, vyovyote vile ambavyo matatizo yatakavyofikia na hali ikawa ngumu namna yoyote, mbinu zote unazozitegemea zikashindikana, wallahi usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, wakati anapewa bishara kwamba atapata mtoto, anaambiwa na malaika. Nabiyullahi Ibrahim si kwamba alikuwa hawaamini wale malaika, lakini akawa kama vile anastaajabu kwa umri alionao yeye. Yani kupata mtoto kidogo ni kama vile mtihani, umri wake anaona umekwenda. Malaika wanamwambia asikate tamaa, hayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, hashindi na chochote. Ibrahimu akasemaje? Akasema, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalun, hakuna anayekata tamaa, anayejikatia tamaa na rehma za Allah ila wale waliopotea. Ndugu yangu Muislamu, Sasa hivi tuna uhitaji mkubwa sana wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe na mategemeo au matarajio mazuri kutoka kwake, kwa sababu tupo kwenye zama ambazo allaqa kathirun min almakhluqin amalahum bilmakhluqin. Tupo katika zama ambazo viumbe wengi au watu wengi mategemeo yao na matarajio yao, thika yake, kwa maana ile imani yake kubwa ipo kwa viumbe, wamemsahau aliyeumba. Wameyaweka sana mategemeo na matarajio yao kwa yule ambaye hawezi kujimilikisha au hawezi kujifanyia kujizuilia yeye mwenyewe matatizo wala kujipa manufaa. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazalu yustajabu lilabdi ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimin ma lam yastajil. Hatoacha kuwa mtu dua yake inakubaliwa kila anayoiomba, muda wa kuwa anachokiomba sio madhambi wala sio kukata undugu. Kila anachokiomba anakubaliwa, cha msingi tu dua yenyewe sio dhambi wala sio dua ya kukata undugu, lakini kwa sharti maalam yastajil, muda wa kuwa hakuharakisha. Masahaba wakawa hawajaelewa, wakamwambia ya Rasulallah, mal istijal, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo haraka ikoje? Yani haraka kusema Mwenyezi Mungu naomba hiki cha kheri, Mwenyezi Mungu naomba hiki, au haraka ikoje? Mtume akawajibu akawaambia hivi, huyu mtu huwa anasema qad da'autu wa qad da'autu falam ara yustajab li, nimeomba we, nimeomba we, lakini sioni kukubaliwa nilichokiomba. Fayastahsir inda dhalika wa yad'u dua, anakata tamaa baada ya hapo na anaacha kule kufanya nini? Anaacha kuomba au kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, zama tulizo nazo wengi wamekata tamaa katika namna moja ama namna nyingine, lakini nafaa uelewe kwamba unaye Allah, Allah ambaye hashindwi na chochote kilichopo mbinguni ama ardhini, kwa sababu uwezo wake upo juu ya kila kitu. Faraja yake inakuja katika namna ambayo wewe mwenyewe hutarajii. Anasema Allah katika surati Talaq aya ya 3, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote atakayemtegemea Allah basi Allah atamtosheleza. Yani kile ulichomtegemea Allah, chochote kile unategemea kwamba hiki Allah atanipitisha, hiki Allah atanipa, hiki Allah ataniondolea, fahuwa hasbu, basi yeye Allah anamtosha, atamfanyia kila kile ambacho anachokitaka yule mwanadamu, muda wa kuwa atafanya zile sababu za kisheria zinazoruhusiwa. Ndugu yangu Muislamu, ugonjwa huu wa kukata tamaa ambao umewapata baadhi ya watu wengi, lakini watu waliopatwa na ugonjwa huu wametofautiana zile sababu za mtu kuingia kwenye shida hii ya kukata tamaa. Watu wametofautiana. Kuna yule ambaye ameingia kwenye dimbwi la kukata tamaa ni kwa sababu tu yeye hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajui zile fadhila na ukunjufu wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu hamjui, hajui afanye nini. Kwa hiyo kule kuto kumjua Allah imempelekea akate tamaa. Kuna yule ambaye sababu iliyompelekea kukata tamaa ghuluwuhu wa ifratuhu min alkhawf min Allah au min almakhluqin, ni kwa sababu yeye amepitiliza, hofu yake imepitiliza, yani ana woga ambao umepitiliza, ima kumwogopa Mwenyezi Mungu au mara nyingine kiumbe kimwenzake. Mfano, Pengine mtu hofu yake ya kumwogopa Allah ikawa imepitiliza, akaona hivi kweli mimi kwa nilichokifanya, na Mungu ni mkali, anatesa sana, anaadhibu, hana sifa ya kupendelea, nilichokifanya hiki na hiki, kweli Mungu anaweza akanisamehe mimi? Au mimi kuna faida gani ya kufanya hiki na hiki mimi? Kwa hiyo ile hofu yake ikapitiliza. Au mara nyingine hata kwa binadamu mwenzake, pengine kuna kitu anakihitaji, lakini kwa sababu anamuogopa sana, basi pengine anashindwa na anakata tamaa. Kama ni haki yake pengine anafanya nini? Anaiacha. Maana anaona pengine nikiidai naweza pengine nikatolewa, naweza nikafungwa, naweza nikafanywa hiki, naweza nikafanywa hiki. Kwa hiyo ile hofu imezidi. Kwa hiyo kilichomfanya akate tamaa ni nini? Ni kwa sababu hofu imezidi. Ndugu yangu, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni ile hofu ambayo inayokuzuia wewe usifanye maasi, na wala isiwe hofu ambayo itakayokupelekea wewe umkatie tamaa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna mwingine kukata tamaa, sababu iliyomfanya akate tamaa ni kwa sababu yeye marafiki zake na watu anaokuwa nao sehemu kubwa ni watu waliokata tamaa. Watu wake wa karibu ni wale waliokata tamaa, na yeye ndiyo amejitegemeza sana kwake yeye, amewakumbatia. Maneno yao wakisema, basi yeye anayachukua moja kwa moja. Hii inapelekea mtu kuweza kukata tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao pengine ukiangalia sababu za wao pengine kuanza kuwa walevi wa kupindukia ni kwa sababu alikuwa na marafiki zake, marafiki zake walevi, hawafanyi kazi, wanamwambia tutaki kufanya kazi utakuwa nini bwana? Wewe twende huku, tutafuta bangi, tukitoka hapo utajiona jinsi ulivyo. Utatumia madawa, tukitoka hapo utajiona jinsi ulivyo. Anampelekea hayo, anafikia huko alipokwenda. Lakini pia kuna wale ambao wamekata tamaa, lakini sababu iliyowafanya wakate tamaa ni kwa sababu ya uvumilivu mdogo na uharaka wa mafanikio. Uvumilivu mdogo na uharaka wa mafanikio. Ndugu zangu, unaweza ukaona kwa mfano sasa hivi katika hali tulionayo, unaweza ukaona kuna matukio mengi sana yanayojitokeza. Ukiangalia matukio yale, unaweza ukaona huyu mtu amekata tamaa, ndiyo maana amejiingiza, ameshindwa kuvumilia na ana uharaka wa mafanikio. Mfano, sasa hivi unaweza ukaangalia kwenye vyombo vya habari, iwe mitandao ya kijamii au vyombo vingine vya habari, unakuta karibu kila siku habari inayoongelewa utakuta habari mpya. Kuna watoto wametekwa, watoto hao wamebakwa, wamelawitiwa, wengine wamechinjwa, wengine wamefanya nini. Lakini ukiangalia hao watoto waliotekwa, waliobakwa na kulawitiwa na kuuliwa mara nyingine, ukiwaangalia ule umri walionao na ukiangalia hivi vitendo, unaona kwamba mbona hapa haihusiani. Mfano, unakuta mtoto aliyebakwa ni mtoto wa mwaka mmoja, amelawitiwa, amebakwa, mtoto wa mwaka wa darasa la kwanza na miaka 6 7. Hivi jiulize, huyu mtu kweli kama ndiyo tujalie kwamba alishikwa na hamu sana za kimwili, hivi kweli mtoto wa miaka 6 anaweza akamuondolea hamu zake za kimwili kwa kumbaka? Kwa hiyo ukiangalia hapo unakuta nini? Ni kwamba huyu mtu hana uvumilivu, anahitaji matokeo, matarajio au mafanikio. Nini alichokiona? Ameona hali yake ya kimaisha haiendi. Pengine mwingine anaona sasa tunaenda kwenye zama, kwenye kipindi cha uchaguzi, wenzangu watakuwa wako ovyo sana. Kwa hiyo wameamua kufanya nini? Kujiingiza kwenye imani za kishirikina ambazo zenyewe zikawa zinawasukuma sasa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Vile wanavyovifanya ukiangalia, kwa sababu walikata tamaa, wanataka matokeo na mafanikio ya haraka, lakini walikosa uvumilivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika zile hali ambazo wao wanazo. Ndugu yangu Muislamu, kuna mwingine kukata kwake tamaa imetokana kwa sababu tu ya mafanikio aliyokuwa nayo. Mafanikio aliyokuwa nayo ndiyo yamempelekea yeye akate tamaa. Mafanikio aliyonayo huwa yeye anahuzunika pale ambapo kitakapokuwa kimepungua chochote katika vile ambavyo yeye anavyo.
Mfano pengine cheo chake, mali yake, watoto wake, ama afya yake anayo tayari, ikitoka tu basi mwepesi wa kukata tamaa, kwa sababu ndiko ambapo alipokuwa amejiingiza sana. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ar-Rum aya 36 anasema, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan minna rahmatan farihu biha, tukiwapa watu rehma zetu basi huwa farihu biha. Farihu biha, wanazifurahia. Kuzifurahia hapa si ile furaha ya kumshukuru Allah. Furaha ya hapa Allah anayozungumzia katika aya hii, farihu biha, maana yake ni kwamba wanazitumia vibaya zile neema za Allah. Kuna aya nyingine inasema, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi, pale ambapo tukimpa neema mwanadamu huwa anapuuza na anajiweka mbali na sisi. Kwa hiyo tukimpa rehma zetu, farihu biha, wanazitumia vibaya. Ana afya lakini afya yake anaitumia vibaya. Ana elimu, elimu yake anaitumia vibaya. Ana mali, mali yake anaitumia vibaya. Ana heshima kwenye mtaa wake, heshima yake anaitumia vibaya, kile cheo chake. Farihu biha, wanatumia vibaya ile neema waliopewa na Allah. Wa in tusibhum sayyi'a, wakija wakipatwa na matatizo sasa, shida kidogo imewapata, afya kidogo imetetereka, kama ni watoto walikuwa nao wengi, mmoja akaondoka, kama ni mali kidogo ikapungua. In tusibhum sayyi'a, wakipatwa na shida na matatizo, tena shida yenyewe Mungu akasema bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya yale makosa ambayo wenyewe waliyafanya nyuma. Idhahum yaqnatun, ghafla utaona wao wamekata tamaa. Au unajua bwana, mimi bwana sasa hivi bwana, hali ilivyo bwana, sijui nitafanyaje mimi, ndio mambo yashakuwa vibaya, sijui nini. Mbona wakati ulivyokuwa uko vizuri ulikuwa husemi hivyo? Kwa hiyo hii ndio hali ambayo mara nyingine watu inawapelekea mno kukata tamaa. Ndugu yangu Muislamu, mtu akishakuwa amekata tamaa, kuna mambo mengi ambayo yanayokuja kupatikana ndani yake. Moja ya mambo hayo, mtu akikata tamaa yanayopatikana au athari zinazopatikana kwa kukata tamaa, moja yake ni tarkul amal wa fathu abwabil fashal. Ni mtu anakata, anaacha kufanya matendo mazuri, anaacha kufanya kazi, anafungua ile milango ya kufeli. Yaani kila muda yeye anajihesabu kwamba yeye amefanya nini? Amefeli. Mimi bwana sasa nilivyo hapa nitafanya nini sasa mimi? We huwaoni watu bwana wenye afya zao, mimi nitajitibu nifanye nini? Huwaoni watu bwana wenye elimu zao, mimi nisome ya nini? Huwaoni watu bwana wenye mali zao, mimi nifanye kazi nitafute ya nini? Anakata tamaa. Ni matokeo ya kufanya nini? Yaani matokeo ya kukata tamaa ni kufeli. Mtu anaacha kufanya kazi. Na anaona kwa madai yake, anasema kwamba hakuna faida yeye kuendelea kufanya kazi. Lakini hali hii mtu inamtoa kwenye utulivu. Yaani moyo wake mtu huyu unakuwa hauna utulivu. Mtu huyu kila muda anakuwa ni mtu ambaye wa kulalamika. Lakini baada ya hapo kinachofuatilia maada ya hapo ni matendo mabaya na mambo mabaya anaendelea kuyafanya kwa sababu tayari kishajikatia tamaa. Mfano, anajiingiza kwenye uzinifu. Yaani mtu anaona pengine kwa sababu anaona nina vyeti, mbona vyeti vyenyewe kila nikienda kazi yenyewe sipati, au mimi hivyo vyeti sina kabisa, sasa nifanye nini? Bora nijiingize kwenye uzinifu. Wanawake wanajiuza sasa hivi, hali imekuwa ngumu zaidi mpaka wanaume wanajiuza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wamejikatia tamaa. Mtu anaona sehemu ya kujipatia kipato kwa sababu amekata tamaa, hawezi kufanya kazi nyingine, anaona bora utumie mwili wake, anajiingiza kwenye vitendo vya uzinifu na kwenye vitendo vya ushoga na ulawiti. Lakini mara nyingine watu wanajiingiza kwenye kunywa pombe kwa sababu anajiona keshakata tamaa, mambo yamemzidi, hali imekuwa ngumu, anajiingiza kwenye pombe, anahisi kwamba pombe ndiyo itaenda kutatua matatizo yake. Si tunaona? Hebu angalia kwenye tamthilia mbalimbali, utaona mtu akizidiwa na matatizo anakimbilia wapi? Anakimbilia mtu kwenye kunywa. Na watu tunaangalia, tunajifunza nini? Yawezekana pengine mtu akaona kumbe mtu ukipata matatizo kimbilia kwenye kunywa pombe itaondoa matatizo yako. Wallahi nakwambia ndugu yangu, pombe haiondoi matatizo, bali inaongeza matatizo. Lakini wengine wanakimbilia kwenye kamari. Yaani mtu kwa sababu anaona atatokaje kwa haraka, Keshajikatia tamaa, basi anaona namna ya kutoka ni kucheza kamari. Anatoka asubuhi, amefanya kazi vizuri, amepata 10,000, 10,000 aliyoipata kwa jasho lake, akitoka hapo anakwenda kwenye kamari. Anasema hapa bwana, nikiweka mkeka ukicheka tu, usipochanika tu mkeka hapa, nimeshatoka 10,000 na 200,000. Anakwenda 10,000 yenyewe analiwa. Anarudi nyumbani chakula hana, anarudi nyumbani familia inamwangalia, anarudi nyumbani anakuwa ovyo, ndio anazidi kujikatia tamaa, anajiingiza kwenye mambo mengine ya wizi na mengineyo. Mwingine amejikatia tamaa tu kwa sababu ya maisha, anaamua tu kutukana ovyo ovyo. Anasema mimi hata bwana, mbona unatukana, hali itakuwaje? Asema mimi bwana wewe acha tu, hata nikifungwa mimi kwani kuna faida gani mimi kuwepo uraiani? Amejikatia tamaa. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie tatizo hili namna ambavyo linavyoweza kutuathiri, namna ya kukata tamaa, kukatia tamaa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, usikum thaniya wa nafsi bitaqwallah. Na wahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, athari ya pili inayopatikana mtu anapokuwa amekata tamaa, annahu yuqi'u fi barathini dhanni su'i bi rabbih. Huyu mtu anaingia kwenye dimbwi la dhana mbaya kumdhania Mola wake. Yaani kila wakati anapomfikiria Mungu anaona Mungu tu kamuonea. Kwa nini mimi? Mbona mimi sifanikiwi? Mbona fulani akifanya hivi kidogo tu kafanya nini? Kafanikiwa. Mbona fulani ugonjwa kama mimi lakini yeye alitibiwa tu kidogo kapona? Mbona fulani kama mimi lakini yeye kapata watoto? Mbona fulani kama mimi lakini yeye kapata cheo, kapata nafasi fulani? Kwa nini mimi? Anamdhania dhana mbaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, yoyote yule ambaye atayekuwa na dhana kwamba Mungu hawezi kumsaidia wala Mungu hayashughulikii matatizo yake, basi afahamu dhana aliyoidhani hiyo ni dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura, mmemdhania Allah dhana mbaya na matokeo ya hayo mtakuwa ni watu wenye kuangamia. Dhana mbaya kwa Allah itakupelekea uangamie. Na hii inapatikanaje dhana mbaya kwa Allah? Ni kwa sababu umemkatia tamaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kama hili ni tatizo limetukumba, limetuenea jamii, tunawezaje kuitibu tatizo hili? Kaifa nualiju hadha almarad, tunautibuje ugonjwa huu wa kukata tamaa? Ndugu yangu Muislamu, njia zipo nyingi za kutibu ugonjwa huu wa kukata tamaa. Moja ya njia hizo ni husnu dhanni billah, kumdhania vizuri Allah, kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii, angalia aya za Qur'an, zisome, zizingatie. Angalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zisome, zizingatie hadithi ambazo zinazungumzia ule usamehevu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake. Lakini wakati hayo unayafanya unavyomdhania Mwenyezi Mungu vizuri, ma'al akhdhi bil asbab, lazima ufanye nini? Sababu. Unaposema kwa mfano, mimi Mungu bwana atanipa tu bwana, halafu hufanyi kazi yoyote ya kupata kipato, hiyo dhana sio dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Unasema Mungu atanipa alafu hufanyi kazi. Fanya kazi alafu sema Mwenyezi Mungu ataleta baraka kupitia nini? Kazi hii ninayoifanya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ana inda dhanni al-abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Yani vile unavyonidhania ndivyo nilivyo. Ukinidhania vibaya uko huko, ukinidhania vizuri uko huko. Lakini pia jambo la pili ni kuvumilia pamoja na kuridhika kile ambacho chukukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuvumilia pamoja na kuridhika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokukadiria. Tunafahamu kwamba fa inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito na wepesi upo. Hakuwezi kuwa na uzito mara mbili. Kwenye uzito na wepesi upo. Wepesi inawezekana mara nyingine wepesi wenyewe wewe ukaona ni uzito tena. Yawezekana mara nyingine wepesi wewe kwako ukaona ni uzito, lakini fahamu kila kwenye zito wepesi pia ndiyo unaofuatia. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na ugonjwa huu wa kukata tamaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa ni miongoni mwa waja wake wema. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.